Mtazamaji wa Kishamba TV, hicho unachojionea hapo ni kikosi cha wachezaji na makocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambacho kiko hapa maeneo au uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kipo hapa kwa ajili tu ya kuweza kujiandaa kwenye mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku, mchezo ambao ni kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya mataifa huru ya Afrika, hapa anamaanisha AFCON, ambapo sala imefanyika hapa na hicho unachojionea ni mara baada ya sala kufanyika hapa kuelekea kwenye mazoezi hayo. Nikukumbushe tu kwamba kesho mchezo huo utapigwa. Namuona hapa Abu Twalibu Msheli, namuona na Ali Salim Katoro. Abu Twalibu Msheli yeye ni nyanda wa boli wa Young Africans, lakini Ali Salim yeye ni nyanda wa boli lakini hapo namuona Amos ni nyanda wa boli yeye ni wa Mashujaa. Yes, na waona hapa mastaa wengi kwelikweli. Namuona hapa Ibrahim Bacca naye akinyosha nyosha misuli kuelekea kwenye mchezo, kuelekea kwenye maandalizi ya mwisho mwisho ya mchezo huo. Namuona Clement Mzize pia, wako wachezaji wengi wengi. Namuona hapa Himid Mao Mkami pia yuko hapa, na hii yote ni utekelezaji wa ile kalenda ya CAF ambapo michuano hii inapigwa na ligi mbalimbali zimeshasimama kupisha michuano hii au mechi hizi. Nikukumbushe tu kwenye kundi letu tuna timu, tukiwepo sisi Tanzania, Congo, lakini Guinea tukiwemo humo ndani, na hii yote na wenzetu Ethiopia ambao tutacheza nao hapo kesho majira ya saa 1 kamili za usiku kwenye uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Morris kutokea hapa viwanja vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tuko kwenye mazoezi ya mwisho kushuhudia wachezaji wetu kile ambacho wamejiandaa nacho. Bwana, hao ni makocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Hemedi Morocco, lakini pia Juma Mgunda wako hapa nao wakishuhudia au wakipashapasha kabla ya kuelekea kwenye mchezo huo. Nikukumbushe tu 2025 ndiyo michuano ya AFCON ambayo itakayopigwa pale nchini Morocco, ambapo sisi kama taifa Tanzania tunaitafuta tiketi ya kufuzu kwenye michuano hiyo kwa mara nyingine tena, tukifanya hivyo kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 1980, lakini 2019 tukifanya hivyo na kilichoendelea hapo imekuwa ni kama kawaida yetu sisi kufuzu kwenye michuano hiyo ya mataifa huru ya Afrika, ama unaweza ukasema kwamba ni AFCON. Wachezaji wanaonekana wako tayari na wanaitaka game, na kupitia wachezaji hawa hawa ambao wametoka kwenye klabu tofauti tofauti ambazo zinatoka au zinashiriki ligi tofauti tofauti. Kuna wachezaji hapa wametoka barani Ulaya, wengine wametoka barani Asia, wengine wametoka barani Afrika, na wachezaji ambao wametoka barani Afrika ni wakiwemo wale wachezaji wa ndani ambao wanacheza kwenye klabu zetu hizi za ndani kama Mashujaa, wamemtoa Amos, lakini pia Simba na Yanga, Azam pia wamemtoa Faisal Salum na wengine kadha wa kadha. Sasa tumetoa tofauti zetu zote za kitimu ama kushabikia klabu. Sasa tumeungana kwa pamoja kama taifa kuishabikia sasa Taifa Stars, kuungana, kushikana mikono, kuiunga mkono timu ya taifa, Taifa Stars. Bwana, hao ni makocha ambao wakichora ramani kuelekea kwenye mazoezi haya ya mwisho. Kocha wa makipa naye akitrain nao hapo makipa wake, lakini pia Kocha Juma Mgunda naye akifanya moja mbili tatu hapo, lakini Hemed Morocco naye akitoa maelekezo ya hapa na pale namna gani ya kuweka mazingira sawa kabla ya kuanza mazoezi hayo. Mazoezi mepesi ya wachezaji kama unavyojionea kule kwa mbali yakiwa yanaendelea na koni hapa zikipangwa kabla ya kuelekea kwenye mazoezi hayo. Nikukumbushe tu kwamba mchezo huo utapigwa kesho majira ya saa 1 kamili za usiku hapa hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa, na sisi kama Kishamba Media, Kishamba TV tutakuwepo hapa kukupa kila kitu kitakachoendelea hapa kabla na mara baada ya mchezo huo. Ombwe kwa Watanzania wenzetu ni kwamba muweze kujitokeza ama tuweze kujitokeza hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa tuweze kushuhudia kile ambacho timu yetu hii ya taifa kitakachoenda kukifanya hapa. Utaifa kwanza, Ethiopia lazima akae kwanza hapa kabla tuyamfuata pale kwake. Inabidi mechi bwana tuimalize hapa, tukienda kule hata kama tukipata sare, japokuwa tunakuwa na mchezo mzuri sana tukicheza ugenini, lakini iwe mvua iwe jua, hii mechi lazima ishie hapa, tukusanye alama tatu hapa. Lakini tukienda kule Ethiopia tukusanye alama tatu, tukiwa na alama sita tuitafute alama moja ama alama mbili, basi sisi ni wakufuzu tu kuelekea mataifa hayo, michuano hiyo ya mataifa huru ya Afrika maarufu kama AFCON ambayo itapigwa pale nchini Morocco 2025 hapo mwakani. Sasa mara baada ya kufuzu AFCON hii tutaenda kufuzu ama sisi ndo tutakuwa wenyeji tukishirikiana na Kenya pamoja na Uganda kwenye ile AFCON bid, ambapo sisi ndo tutakuwa waandaaji wa nchi hizo tatu. Kwa hiyo sisi tutakuwa verified ama tumeshakuwa verified kwenye michuano ya AFCON 2027. Kwa hiyo kwenye michuano ya 2025 harakati ndo zinaanza leo kama hivi unavyojionea katika kutafuta ile hatua ya kufuzu michuano hiyo. Makocha watatu wako hapa wakijaribu kudiskasi, wakijaribu kuteta, wakijaribu kupanga mipango ni namna gani ya kuweza kuandaa kwa mara ya mwisho vijana kwenye kiwanja cha mazoezi. Na nikukumbushe tu kiwanja hichi cha mazoezi ndio kiwanja hichi hichi ambacho kesho tutashuhudia hapa Taifa Stars. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kuondoka na alama hizo tatu katika grupu letu hilo. Nikukumbushe tu hii ni Kishamba TV, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment, pia endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Almasi Adam. Tafadhali endelea kubaki na sisi. Kesho ni Taifa Stars dhidi ya Ethiopia.